Ijue historia ya manabii katika Biblia mwanzo mpaka mwisho wao. Na mwandaaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Isaya Bensoni, mwalimu wa neno la Mungu. Kwanza, historia ni nini? Historia ni zaidi ya wakati uliopita na ule ujao, ni uwanja wa mafundisho ambapo maswali mengi huwa yanaulizwa na majibu yake yanaweza kupatikana. Kujifunza historia sio majibu, bali namna ya kutafuta majibu kwa nyakati tunazoishi. Jambo muhimu zaidi kwa wanahistoria na uwanja wao wa mafunzo ni uhalisia, yani facts. Leo tunaenda kuangalia historia za manabii katika Biblia, wito wao na mpaka miisho yao. Kwanza tupate maana ya neno nabii. Maana halisi kwa ujumla ni nabii ni mtu anayeongea ukweli na uhalisia wa Mungu kwa watu waliopo katika kizazi chake. Neno la Kiingereza prophet linatokana na neno la Kiyunani ambalo linatamkwa prophetis, ambalo lina maana mtu anayeongea mambo yajayo mbeleni, au maana nyingine kwa Kiingereza ni advocate. Kwa Kiswahili ni wakili. Pia manabii wanaitwa waonaji kwa sababu ya uwezo wao wa kuweza kuona yaliyopo, yaliyopita na yajayo mbeleni. Kila mara Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kuwasiliana na wanadamu hakushuka duniani mwenyewe, aliwatumia manabii kuwasiliana na wanadamu, kwa sababu nabii ni kinywa cha Bwana Mungu na macho yake, huku sikio la nabii haswa nabii mkuu likiwa limetega kwa umakini kile Mwenyezi Mungu anaongea na kuwaletea wanadamu. Ni jambo hilo hilo Mwenyezi Mungu anafanya hata hivi leo kupitia manabii wake aliyowateua na kuwaweka kwenye karne hii ya 21 tunayoishi. Kama vile ambavyo kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 49 inavyosema kwamba kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, nitatuma kwao manabii na mitume. Tuanze kwa kumwangalia Nabii Musa ambaye alizaliwa mwaka 1391 kabla ya Yesu Kristo. Alizaliwa katika nchi ya Gosheni wakati wa utawala wa Farao kule Misri. Alikuwa ni mtoto anayetokea kwenye familia ya mzee Imran na mama yake aliitwa Yokebed. Lakini yeye alikuwa mtoto wa tatu kati ya watoto watatu ambao ni Miriam aliyekuwa nabii mke, mtoto wa pili alikuwa Haruni ambaye alikuwa kuhani mkuu wa taifa la Israeli, na watatu ni nabii mkuu Musa. Nabii Musa alikuwa ameoa mke aliyeitwa Sipora na akafanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Eliazari na Gershom. Pia ikumbukwe kwamba Nabii Musa ndiye mwandishi wa vitabu vitano katika Biblia ambavyo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Alipokuwa amezaliwa Nabii Musa, ilikuwa ni wakati ambao Farao mfalme wa Misri alitoa tangazo kuwa wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Ni kwenye wakati huo alipozaliwa Nabii Musa, mama yake akamficha, na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda.
Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, na kwa sababu nilimtoa majini. Nabii Musa akalelewa kama mtoto wa kifalme. Mambo ya Mungu Bwana. Hey, mambo haya kutoka kuuawa mpaka kuwa prinsi, yani mtoto wa kifalme, au Waswahili wanasema mtoto wa kishua. Lakini ushua ukaishia pale ambapo Nabii Musa aliweka uzalendo mbele. Kama Waswahili wasemavyo, mjasiri haachi asili. Ni baada ya kuona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamzika ndani ya mchanga. Akaenda tena kesho yake, na watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Musa akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo hili limejulikana. Na Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midian alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kuwanywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao, akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo? Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi. Akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula. Musa akawa radhi kukaa kwake. Mtu yule naye akampa Musa binti yake Sipora. Kirahisi kabisa, Musa akawa amejipatia mke, au kwa usemi wa sasa akawa amejipatia jiko. Nabii Musa aliitwa na Mungu kuwa nabii wakati wa umri wake wa miaka 80 alipokuwa akilichunga kundi la kondoo la baba mkwe wake Yethro. Alipoona mti unawaka moto lakini hauteketei, ndio ulikuwa mwanzo wa kuitwa kwake. Baada ya hapo akawatoa wana wa Israeli katika utumwa mzito usiokuwa wa kawaida, kuwapeleka nchi ya ahadi Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Kabla hajawafikisha wana wa Israeli walimkosea Mungu sana kiasi kwamba walimkasirisha Nabii Musa, jambo lililopelekea nabii kukosana na bosi wake, yaani Mungu Jehova, na akamwambia yeye hatavuka Kanaani isipokuwa atafia njiani. Na Musa akafia nchi ya Moabu kwenye mlima ujulikanao kwa jina la Nebo mwaka 1272 kabla ya Yesu Kristo. Kwa sasa nchi hiyo ni Jordan, akiwa na umri wa miaka 120. Na baada yake akachukua uongozi shujaa aitwaye Yoshua mwana wa Nuni, ambapo yeye hakuwa nabii lakini alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa kipindi cha miaka 37. Baada yake Yoshua walikuja waamuzi wengine ambao walitawala kwa nyakati tofauti tofauti kwa kipindi cha miaka 350 mpaka 400. Mpaka wana wa Israeli walipopata mfalme wa kwanza kabisa tangu wakati wa Ibrahim alipoitwa kuwa taifa, ambapo mfalme huyo jina lake aliitwa Sauli na alipakwa mafuta na Nabii Samuel. Katika sehemu ya pili nitakuletea historia ya Nabii Samuel kwa kina na manabii waliofuata baada yake. Tangu kale Mungu amekuwa akiwaita manabii wake watakatifu mpaka sasa, ambapo tuna manabii ambao Mungu amewaita kuweza kuwasiliana na watu wake. Hivyo kuwakataa manabii ni kukataa msingi wa kanisa, na itaendelea kwenye sehemu ya pili. Tafadhali usiache kusubscribe, kulike na kushare kwa mambo mazuri ya baraka. Amen.